Okay. Visitors help us to become better people tomorrow. We are born in Kibera and we want to change Kibera. We don't have the slum mentality, but we have the champion mentality. We believe that good people come from despised and rejected places. God may help us to achieve our dreams. My fellow people, you can't be an orphan. You lost hope like a lost sheep. No one to assist you. Don't give up. God knows you better. You will make it up to the university. But with God, all things are possible. Thank you.
Oh, thank you. Don't ever give up, okay?
Saa ingine mushanga vitu zingine. Hao watu kwanza wanaambia Amber Rose mambo ya poem ya God. Amber Rose mwenyewe mnaangaliaga tabia zake. Si mnajua Amber Rose huko Mayolo tu ni mdemu wa kuuza ikusi. Amber Rose si msanii. Sawa, Amber Rose si act. Huyu ni dem anauza ikusi. Lakini amekuja Kenya, watu wanampeleka tu huko Kibera, mnaparedi watoto wamwambie poem ya nini? Huyu ni mdemu, hata mkiangalia maisha yake vile huishi akiwa Mayolo ni ya ufedule. Mshaona wale madem, huyu ni kama somehow siwezi sema Mia Khalifa, lakini huyu ni kama mnaonaga wale wadem tu, unaona hata ako kwa mneti, watu wengi wamepiga hiyo kitu, hata wewe ukitaka ukiambia anakupatia upige huwezi piga. Hivyo ndo Amber Rose yuko. Ndio kusema tu kweli, mnaleta Amber Rose, mnaweka watoto. Yaani Kenya, yani kuna mtu tu amefanya kitu ya ufala, yani sijui wanabebaje Kenya. Kuna mtu tu mjinga tu amefanya hii story yote ni ya ufedule sana. Ati yao hiyo okay, kwani unafikiri tunaishi wapi sisi? Kenya tuko mbele bana. Vitu zinafanyika Kenya zingine hata Nigeria wanaonaga kwa movie. Nigeria wanajaa Kenya, wanatoroka nchi yao kuja Kenya. Ati are we okay? Are we okay what? Are we okay what? Are we okay what? Eh? Mnajua nyinyi, si mnajua Amber Rose huku Mayolo. Ei, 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 ei. Ama hiji namba ndo swara. Kai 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 kai. We we we. Hii amba, hii jina, hii amba ni hatari. Hii jina amba. Hii jina amba. Ah ah. Amber Rose. Amber Heard. Woo. Amber Ray. Kwisha. Finish. Hii jina amba iko na shida. But point yangu ni udem mnamtoa huku Mayolo, sijui nani amemtoa, sijui hata amekuja kufanya nini. Ni mtu waongezi value kwa society. Hata hapa Kenya ni value gani tuna? Kwani hatuko kwa internet? Amber Rose kuna wakati hadi amepost picha zake akiwa uchi, Instagram ikazitoa. Huyo ndo mtu mkiangalia msichana mwenyewe ule mnamleta mnapelekea watoto, ni msichana amejaza tatu kwa mwili. Kusema tu kweli, yani Kenya kuna watu tu wako na shida, lakini kuna mtu hapa alikuwa anataka kukula do. Angalieni lifestyle ya huyu dem, anarukia tu wanaume huku, because si ati watu wako majuu ati wako na powers. Unajua hao ni watu kama sisi. Mtu anaweza kuwa Amerika na ako na tabia mbaya. Yaani siamini Kenya bado tuko mahali ati mtu hata huyu si mzungu ati because ametoka Amerika, wow, wow, wow. Ufala gani hiyo kusema ukweli eh? Udem sisi wote tunajua tabia zake ni za kifedule. Yaani kwa maselebu wote amngetoa hata akta tu mmoja mlete aende aongee akta, hata tusichana tukiwaangalia hapo, tusichana tudogo tumesema hiyo poem. Haya kesho tu hey, wamekuja kwa children's home. Haya kesho yeah, Amber Rose alikuja hey. Watoto siku hizi wako na simu hiyo age tumeona hapo. Ingieni Instagram utafute Amber Rose. Unaweza ambia mtoi wako follow Amber Rose. Teenager wako unaweza mwambia follow Amber Rose. Ah, tukueni serious sometimes. Kuna vitu zingine tunakubalisha nchi yetu na ni za kifedule. Unaweza ambia tu mtoto wako wewe kama uko na akili mzuri sama unajua kuna wale ma musicians, kuna ngoma zingine unaweza kuwa unasikia ngoma ya Beyonce ameimba about love poa. Unaweza kuwa unasikia ngoma ya Rihanna ni msanii. Aya, yani hata kama ako na ufedule ako na tattoo ni msanii, ame make it. Haya, can you say something about Amber Rose?
Yaani hii nchi yetu sijui inakuangaje ya kifedule yani sana. Sasa mmekuja mmepanga hapo watoto wa Kenya waparedi hivi wapatie Amber Rose poem, na hiyo poem ni about God. Amber Rose mwenyewe haamini Mungu. Yani it make sense. Si kila mtu tu akikuja. Unajua Kenya nimeona hata madrug lord wa Mexico akikuja na makila, hata hitman. Mtu tu ni hitman, ni hitman wa ukweli, ametoka Mayolo amekuja Kenya. Sawa, na ameingia Kenya, atapelekwa children's home. Yani mnafaa kuwa na standards. Sawa, ni children's home. Hawa ni watoto. Wale watu mnaleta, mjua watoto hukuanga na mainda yezi sahau, watakumbukanga huyu alikuja. So ni rahisi hawa ma teenagers wa pick vitu from udem. Lakini hiyo nyinyi hamuoni tu, yani bora pesa ama tu kubeba Wakenya ufala. Because huyu mdem tunajua maisha yake ya Mayolo ni dem wa kifedule. Kwa naona video ingine hapo kwa IG, watu huyu dem amedate. We, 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 we. Hiyo list ilikuwa refu. Dem ako na matatu karibu kila mahali kwa mwili. Lakini huyo ndo mnabeba, mnapeleka aende kwa watoto. Ni sad. Ni sad sana. Na mnaona hizi vitu zinafanyika hizi. Madem kukuwa na ma pressure za ufedule, wanaenda kumeet watu wajui, madem wetu kumadwa. Hizi shida zinaanziaga hapa. Na get hata hapa Kenya musema tujaribu ma vlogs especially mna push madem wale wana impact society in a certain way. Hata si in a certain way, in a positive way. Inaweza kuwa poa sana tukipata tu madem wana impact society in a positive way. Tunajua huyu dem hufanya hii kitu na hii kitu ni positive na hii kitu ni poa. Huyu dem, yani si dem wa sherehe, vitu za ufedule, unaweza muona kila mahali. Lakini hata huku watu wale wanasukumwa na hizi mavlogs, Vera Sidinya, Hudras. Yani ni sad. Na ndo maana unapata mademu wetu wanakuwa na pressure ya kufanya vitu za ufala. Because ukiuliza tu, unajua hata Amber Rose, si ati Amber Rose alifikanga mahali akaolewa, sasa ati ameolewa, anaishi maisha poa, hapana, si ati hivyo. Yeye ni kuruka hapa kama yuko. Juu ukikaa hivi uhesabu wale wanaume Amber Rose amekuwa nao, unaweza choka. Unaweza choka. Unaweza choka. Na huyo ndo mtu mnampeleka mbele ya watoto. Hapo kwa hiyo mbogi ya watoto kuna tusichana, tu teenager. Mnaona kama ni kitu ya ufala ama si kitu ya ufala? Hawa ni watoto na watoto kuna teenagers. Amoni ni kitu ya ushebedu sana hiyo kitu inafanyika. Ni kitu si fiti ikifanyika sahi. Juu sasa nini ati oh sweet. Ah, ni ufedule tupu, yani ufedule. Ndio kuna ile ufedule unasema hii ni ufedule kidogo, lakini hii ni ufedule Pro Max. Hii ni kubeba Wakenya vibaya sana. Ufala kama hizi akafanya Uganda. Mngemvukisha, this is Kenya, phew, apite juu. Aanguke Uganda huko afanye hizo ufala. Juu, ai hapana. Ai hapana. Hii ni watu wanachukua advantage. Kuna mtu hapa amechukua advantage because ya watu wako children's home. Kuna mtu amechukua advantage mbaya sana. Na si ati Amber Rose atasema, sasa mimi ndashikilia hii children's home. Unaona? Ndakuwa nawatumia do. Ni ngumu sana huyu msichana wa kifedule ni msichana wa kifedule. Msichana anavuta bangi, anavuta bangi. Akuwe anaishi Amerika ama anaishi Kenya anavuta bangi. Msichana anakunywa pombe ni msichana anakunywa pombe. Aishi Amerika ama aishi Kenya anakunywa pombe. Na sisi wote tunajua msichana anakunywa pombe, tunajua tabia zake. Nyinyi mnajua kuna pali hata Amber Rose akienda Mayolo hawezi respectiwa.
Because tu ya tabia zake haezi respectiwa kabisa, watamwangalia tu hivi. Ama mnakumbuka vile Akothee alikuwa anataka kwenda sijui kutoa nini shule ingine, sijui ilikuwa ni speech ama nini alikuwa anataka kwenda kutoa, akakaushwa. Na mimi nilishukuru sana huyo head teacher because ni mtu tu, ni msichana. Akothee ni mwanamke na ni mwanamke wa kifedule, si mwanamke anafanya vitu positive. Tunaangalianga huku tabia za Akothee kwa internet ni za kifedule,